Nimenia sana kuweza kukuombea. Yaani tunapofundishana tuingie katika kuomba zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tukielekezana tuingie katika kuomba zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu ambao wanateseka katika hizi nyakati ni wengi. Kwa hiyo bila maombi hatuwezi kuvuka kwenye hizi nyakati za hatari. Tunahitaji maombi kuliko ambavyo tunafikiria. Na sasa kwa namna hiyo nataka kipengele ambacho tukifanyie kazi leo, kipengele ambacho tukifanyie kazi leo ni namna roho hii ya Yane na Yambre jinsi ilivyo na uwezo wa kudhoofisha nguvu iliyo ndani ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa ninatafakari nikagundua kwamba kuna watu wana neema kubwa, lakini zile neema zimeuawa au zimekandamizwa na hii mamlaka ya Yane na Yambre. Kwa ninachotamani kwamba baada ya hapa katika maombi tuingie kuomba kila kitu ambacho kimedunishwa au kimedhoofishwa na adui kikafufuliwe tena katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, Luka 23:11. Basi Herode akamfanya duni. Hebu sema, basi Herode akamfanya duni. Na anasema pamoja na askari zake akamziaki na kumvika mavazi mazuri. Nilichokuwa nataka ukione ni Herode kumfanya Yesu kuwa duni. Herode anamfanya Yesu kuwa nini? Duni. Angalia kilichokuwepo. Maandiko yanazungumza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, si ndivyo? Ukianza kitabu cha Mathayo au Luka mwanzoni pale anasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mama yake Mariamu alionekana kuwa na mimba kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unasogea kwenye hatua ya pili, maandiko yanasema alipozaliwa Yesu, mamajusi, maana yake walikuwa wanaitwa ni magicians, si ndivyo? Mamajusi. Mamajusi ambao ni Gaspar na Baltazari. Wengi wanafikiri mamajusi ni wanawake. Mamajusi sio wanawake. Mamajusi ni mtu anaitwa Gaspar na mwingine anaitwa Baltazari. Mmenielewa? Mmenielewa? Mamajusi ni wanajimu, wataalamu wa nyota. Okay. Maandiko yanasema Gaspar pamoja na Baltazari ambao ni mamajusi waliiona nyota. Walipoiona nyota ni kwamba nyota ya aina ile ilikuwa inatokea pale ambapo anayezaliwa ni wa tofauti. Na Biblia inasema ile nyota ilionyesha anayezaliwa ni mfalme. Angalia kilichokuwa. Baada ya Herode kuona nyota ya mfalme, akatetemeka ndani yake ya kwamba inakuwaje anazaliwa mfalme na mimi je? Kwa hiyo Herode alipojua ya kwamba amezaliwa mfalme, tangazo la kwanza akatangaza watoto wa kiume wauawe. Mnakumbuka hilo tangazo? Mnakumbuka hilo tangazo? Kwa nini anapambana na mfalme aliyezaliwa? Sasa kuna vitabu vya historia vinazungumzia ukatili wa Herode. Herode, dola ya Kirumi ilisema hivi, ni bora kuzaliwa nguruwe kwenye nyumba ya Herode, lakini sio kuzaliwa mtoto wa kiume. Herode ambaye alipambana na Yesu, katika moja ya ukatili aliofanya, aliua watoto wake wa kiume. Yaani alikuwa kama vile simba. Unafahamu simba akiona amezaliwa simba dume, manake yuko tayari kuua ili utawala wake uendelee. Kwa hiyo Herode ukatili wake ulikuwa namna hiyo. Alafu leo anapata taarifa amezaliwa mfalme. Na isitoshe, wakati Yesu anaendelea kukua, maandiko anasema wafuasi wa Yesu akawa ni wengi.
Shida ya Waisraeli, Yesu kuitwa Masihi, waliwaza kwamba atakuwa mfalme, maanake atawatawala kama vile Herode anavyofanyaje, anavyotawala. Kwa hiyo akili ya Herode ilikuwa kama akili ya Waisraeli wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa angalia maandiko yanasema Yesu anakamatwa, anafika kwa Herode. Triki ya kwanza aliyoitumia Herode kumpiga nayo Yesu ni kumfanya kuwa duni. Sehemu ya kwanza ni kudunishwa kwenye ulimwengu wa roho ambao watu wengi hawaelewi, na sehemu ya pili ni kudunishwa katika ulimwengu wa mwili. Sasa angalia, kudunishwa kwenye ulimwengu wa mwili ni matokeo ya kushindwa kwenye ulimwengu wa roho. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Wakikushindwa kukufanya duni kwenye ulimwengu wa roho, wanainuka kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ukiingia kwenye vita kwenye ulimwengu wa mwili, amini rohoni walishakufanya wakashindwa. Nataka nikufundishe jioni ya leo, ukienda ofisini kwako ukakuta wameweka hirizi, piga makofi kwa Bwana. Ukienda ofisini kwako ukakuta wamemwaga chumvi, piga makofi kwa Bwana. Kwa nini? Kile unachopambana nacho ni matokeo ya walichokishindwa kwenye ulimwengu wa roho. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Sasa unakuta watu wengi sana wanaanza kupata shida kwenye matokeo. Ukiona wamekuja live kwenye ulimwengu wa mwili, wanakusema, wanakuchafua, piga makofi kwa Jehova. Kuna namna rohoni wamekushindwa. Bwana asifiwe. Na jana nikakufundisha nikasema, ukitaka kumuua paka siku zote mpe jina baya. Yaani paka amekutesa muda mrefu, ukimwona amekatiza pale katikati ya watu, sema paka mwizi yule. Hata kama sio mwizi, watanyanyuka naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama sio mwizi watafanyaje? Watanyanyuka naye. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Na nikakwambia kwamba unakuta wamekutafuta labda kukuondoa kwenye nafasi. Kwa sababu gani? Kinachoangaliwa ni nyota yako. Mwambie mwenzako nyota yako. Na mimi sikufundishi nyota kwa misingi ambao wanafundisha wengine. Nyota ninayosema ni zile dalili za awali. Dalili za awali. Unafahamu kuna dalili za awali. Kwa hiyo ndo maana unapoletewa maono na watu, unapoletewa ndoto na watu, kuwa makini sana. Sio ndoto zote na maono yanatoka kwa Mungu. Hata shetani anaweza kukupa maono ya kukuchanganya. Kuna watu wamehama au wameacha kazi wakifikiri ni Mungu amesema nao, lakini kumbe ni adui alipitisha ili kuwapisha wa kwake akae kwenye nafasi. Shetani akitaka mkurugenzi, umenielewa, wa kwake, atahakikisha anapita rohoni kukukinaisha. Ndio maana nikasema kinaishwa, unakinaishwa. Wewe ni mkurugenzi, lakini ukikaa namna hii unajikataa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Na kuna watu hadi kwenye ndoa hii vita imefika. Maanake wanataka kukutoa kwenye nafasi ya ndoa ya mke. Umeolewa na ni mwaka wa pili kwenye ndoa, alafu ghafla ile roho inasukumwa ndani yako, unaanza kushangaa, unaichukia ndoa. Unasema mimi sijisikii kuolewa, kwanza niliolewa kwa bahati mbaya. Kumbe tayari kuna watu wanaitafuta nafasi kwenye ulimwengu wa roho, wameisaka nafasi. Ndio maana nikasema wanaweza wakakutafuta kwenye ulimwengu wa roho. Sasa angalia, wakikushindwa kwenye ulimwengu wa roho, wanahamia kwenye ulimwengu wa mwili. Unashangaa sasa mtaa mzima unasema yule mwanamke malaya. Nini wanasema vile? Ni ili kukuchafua kwa sababu wamekushindwa rohoni. Kwa watu wengi wamekutana na hiyo vita. Kwanza nimesema hatua ya kwanza, wanapigana na wewe kwenye moyo.
Wewe unasema Mungu amenionyesha maono, ameniambia nikafanye biashara. Da, nisikilize vizuri, fikiri mara mbili. Hata wachawi wana maono. Kwa sababu wanachoangalia, nisikilize, shetani hatengenezi nafasi, anaitumia nafasi iliyoko. Huaga hana jambo jipya, analeta jambo katika lile lililotangulia. Na ndio maana fimbo ya Musa ilipokuwa nyoka na ya kwake alipotupa ilikuwa nyoka ya kwa kuiga. Kwa hiyo shetani hana jambo jipya. Na ndio maana shetani huwa anavitafuta vya Mungu, anavibadilisha viwe vya kwake. Shetani hana jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Mwingine anasema, mchungaji, mbona kuna watu ambao ni maskini wanaenda kwa waganga wanakuwa matajiri? Nisikilize, huyo ambaye ameenda kwa mganga akawa tajiri, yamkini angemsubiria Bwana angekuwa tajiri. Mungu wangu we. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nataka nikwambie hivi, hautafanikiwa kuzidi mipaka aliyokuwekea Mungu. Kila mwanadamu ana mpaka wa kwake. Tunachoshindwa ni kusubiria wakati wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Nini? Wanacheza na majira yako katika ulimwengu wa roho. Wanaamua kukufanya duni kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na ndio maana nikasema hatua nyingine hawakulogi, lakini shetani anaamua kusimama kwenye mlango wa baraka zako kuhakikisha ana block zile baraka. Kwa nini anaziblock zile baraka? Ana uhakika akiziblock zile baraka utapandisha hasira, utamziria Mungu. Hiyo ni hatua ya pili. Anasimama kwenye mlango wa baraka. Unaniambia mchungaji, anasimamaje kwenye mlango wa baraka? Shetani ni mtaalamu wa kuchongea kuliko unavyofikiria. Shetani akikuona una mali anaumizwa na hizo mali. Kwa hiyo anafikiriaga kwamba wewe unampenda Mungu kisa hizo mali. Na ndio maana alipoenda mbele za Mungu kwa habari ya Ayubu, maandiko anasema akamwambia Mungu, Ayubu anakupenda kwa sababu ya mali na watoto alionao, wakiisha wewe utakuwa sio Mungu kwake. Kwa hiyo nimesema anaenda na block mlango wa nini? Wa baraka. Kwa hiyo kuna watu wengine wamedunishwa kupitia baraka zao kuzuiliwa. Ulishawahi kufikiria kwa habari ya Danieli? Ana maombi ya siku 21 ya kufunga na kuomba. Biblia inasema shetani amezuia anga, alafu ukafikiria kwamba malaika hakutumwa pale, ingekuwaje? Ulishawahi kuwaza au unafurahia tu kwamba malaika alienda kupigana? Bwana asifiwe. Nauliza, ulishawahi kuwaza? Huyu bwana ana maombi ya siku ngapi? 20 na ngapi? Mwambie mwenzako maombi ya siku 21. Alafu siku ya kwanza alipoanza kuomba, Biblia inasema maombi yake yalisikiwa. Maanake kama maombi yalisikiwa, utendaji kazi ulifanyika saa ile ile kwamba majibu yafike kwa Danieli. Ila Biblia inasema shetani akaenda akabloku pale. Nini anachokitafuta? Anatafuta kumvunja moyo Danieli, kwamba Danieli akimaliza maombi aseme huyu Mungu asikii. Nataka nikwambie hivi, Mungu anasikia hata kama kuna mahali maombi yako yameblokiwa. Kwa hiyo sio kwamba haujajibiwa maombi, ni kwamba Mungu hajasikia. Na ndio maana anasema hata kabla hujawaza, yani hata kabla hujaomba, ukiwa kwenye kuwaza tayari yeye amesikia. Huyo ndo Mungu. Mwambie mwenzako huyo ndo Mungu ajuae mawazo ya wanadamu. Anajua unataka nini, ule nini anajua. Lakini katika ule mlango wa baraka adui anasimama ili kukukatisha tamaa. Na ndio maana nikasema Mungu alimtuma Musa na Haruni mbele ya Farao, ameweka upako juu yao. Anamwambia Musa, nenda mwambie Farao aachie watu wangu. Hii sentensi, kauli, neno sio la mwanadamu, ni la Mungu. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Hii sentensi ni ya Mungu.
Juu ya Farao, achia watu wangu. Farao anapoambiwa anajitutumua, anauliza Bwana ni nani? Ndio maana anasema hivi, sio kwamba maombi yako hayajajibiwa. Maombi yalishajibiwa, ila kilichotafutwa ni imani yako. Imani yako itakupa unachotaka na itakunyima unachotaka. Kwa hiyo vitu haviondolewi na shetani, vinaondolewa na imani yako. Mwambie mwenzako umekosa vingi kwa sababu ya imani yako. Mwambie tena umekosa vingi kwa sababu ya imani yako. Mwambie una haraka sana. Mwambie tena una haraka, una haraka sana. Na people za kanisani zina haraka sana. Zikitoka nyumbani zinaenda kuomba, zimebeba na majibu kabisa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nikasema vitu vingi sana vinavyotokea kwenye maisha yako vitazame kwa mtazamo wa rohoni. Unashangaa umekaa kwenye kazi mwaka mmoja, mwaka unaofuata unajishangaa una hamu ya kuhama tu. Mi nihame, nihame. Kumbe wajamaa wamesha kusoma kwenye ramani, unakalia nafasi za watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pata muda, pata muda, acha kupaniki. Ukiwa mtu wa kupaniki utazalishiwa vitu vingi sana mpaka utaona Mungu amekuacha. Lakini kumbe unatafuta wewe umkufuru Mungu wako. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, si mnanielewa? Kanisa la Bwana, si mnanielewa? Kwa hiyo nimesema kuna mazingira yanayotengenezwa ili kukufanya wewe kuwa nini? Duni. Yesu anatengenezewa mazingira ya kudunishwa kwa sababu Herode alikuwa anafikiri Yesu anatafuta ufalme wa duniani. Kumbe Yesu alikuwa hayupo kwenye ufalme wa duniani. Yesu alikuwa yuko kwenye mambo ya nini? Ya mbinguni. Manake wameamua kucheza na majira kwenye ulimwengu wako wa roho. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Biblia inasema wanakufanya kuwa duni. Maanake ukiamka asubuhi haujisikii tena hamu. Wakikufanya, wanasema wanapita kwenye ndoto, si ndivyo? Hatua ya pili, wanakupa kukinai vitu. Bwana asifiwe. Wanakupa kukinai nini? Kukinai, yani wanapitia kwenye mlango wa wewe kukinai. Ni Mungu amesema ufanye biashara na hiyo biashara ina matokeo chanya kwako. Ghafla unashangaa, unaona biashara kama sio kitu. Unasema hii biashara kwanza biashara gani? Wote waliofanya hii biashara hawajawahi kufanikiwa. Wewe unaumwa nini? Hatufanyi biashara kwa sababu wengine walifanikiwa. Mgeukie jirani yako mwambie usifanye biashara kwa sababu wengine walifanikiwa. Na mwambie usifanye biashara kwa sababu wengine walipata hasara. Yaani unakuta kuna limtu lina upako wa biashara ila limeacha biashara kwa sababu aliona watu wamefanyaje? Wamefeli. Hiyo ni hatua ya adui, anakukinaisha kupitia watu waliofeli. Tunakwambia mjomba, anzisha basi kufuga kuku. Mimi nitafugaje kuku na wakati kuna kideri? Sasa kideri na wewe ufugaji wako unahusiana na nini? Yaani badala ya kuona mifugo yako imefanikiwa, unaanza kuona ugonjwa kwenye mifugo. Ndio maana nikasema shetani hajawahi kuua vitu vyetu, kwa mikono yetu wenyewe tumeharibu. Haleluya. Haleluya. Mtamlaumu shetani sana, lakini yeye kazi yake ni kukuprovoke. Yaani yeye anakutibua. Bwana asifiwe. Anakutibua, alafu wewe ndio utamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema anakutengenezea mazingira ya kukinai. Kwa hiyo sio mazingira yote ya kukinai uyakubali. Mengine jua ni vita imetengenezwa kukuondoa kwenye nafasi. Kwa hiyo ukishaanza kuona hizo dalili unang'ang'ana. Ya tatu, wanakuinulia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unashangaa kitu ambacho haujawahi kufanya lakini tayari wamekisema umefanyaje? Umefanya. Kwa hiyo wewe unaanza kujiuliza, hivi nitaenda pale kanisani kweli? Nitaimba kwaya? Mbona wote wanajua kwamba hamna? Nikamtego wamekatengeneza baada ya kukukosa wapi? Rohoni. Kwa hiyo hata wakisema Wewe unasema ninayemwimbia ni Jehova Mungu anaishi, sio mwanadamu. Hiyo ndo hatua njema ya kuweza kupambana na roho ya Yane na Yambre iliyojiinua kukufanya kuwa duni. Kuna watu wamefanywa kuwa duni kwa sababu ya maneno. Kanisa, mnanielewa? Nimesemaje? Kuna watu wamefanywa kuwa duni kwa sababu ya maneno. Sifa za uongozi wanazo, lakini kashfa ndiyo ambayo inawafanyaje? Kwa hiyo akiwaza ile kashfa anaanza kusema kwa kweli siwezi kugombea ubunge tena. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukiwa unajua umebeba kilicho cha thamani, hakitaondolewa na maneno ya watu, hakitaondolewa na uzushi, hakitaondolewa na ndoto. Unamwambia Bwana, uliyekipanda kwangu utakakikisha na kivuna sawasawa na neno lako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunachotamani ni kila pando jema la Jehova ndani yako, hilo pando alilolipanda Bwana likazae. Likafanyaje? Likafanyaje? Likazae, lifike mwisho. Kama ni uchumba ufike mwisho. Ndoto zisije zikaanza kuua uchumba wako. Nimeota si mchumba wangu anakunywa juisi na mwanaume mwingine, unamwacha. Mnanielewa ninachokisema? Mnanielewa ninachokisema? Mmeharibu vitu vingi, na Mungu anashangaa kila siku unakuja kwenye maombi. Mungu anasema hivi, huyu mtu ananiomba nini? Kwa sababu nilichompa ameamua kukiacha mwenyewe. Bwana asifiwe. Hivi ulishafikiria kama Musa angezira kwamba Mungu umenituma nije kwa Farao na Farao amegoma, we Mungu haupo? Mungu gani muongo? Mnanielewa? Maandiko anasemaje? Ilichukua mapigo 10 ili Musa kuweza kuruhusiwa kuondoka na wana wa nini? Nisikilize, kuna taarifa Mungu ameiachilia kwako. Adui yako amepigwa pigo moja na amegoma kusema, usiogope, kaa na Mungu. Pigo la pili akigoma, usiogope, kaa na Mungu. Pigo la tatu akigoma, usiogope. Likifika la 10 lazima atasema nenda katika jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Vijana ndio maana wengine tulikataliwa mpaka mara 17, lakini tukang'ang'ana hapo hapo na kukubaliwa. Maana sio kukataa kote ni kukataa. Si unanielewa? Wale watu wazima wenzangu wanadai wamesoma Cuba, si mnanielewa? Haleluya. Mwingine anakuambia mimi sitaki, sio kwamba hataki. Bwana asifiwe. Huko akifika chumbani kwake anaanza kung'ang'ana na maombi. Bwana ninaomba arudi tena, naomba arudi tena, naomba arudi tena, naomba arudi. Alafu unaanza kukata tamaa. Kuna mkatao mwingine Bwana wa kuendelea kukuvutavuta. Bwana asifiwe. Usikate tamaa mapema. Geukia mwenzako mwambie acha kukata tamaa mapema. Mwambie acha kukata tamaa mapema. Mwambie vitu vingine ni unakaza. Unakataliwa, unatemewa mate, kesho yake unavaa suti nyingine. Unarudi, unasema labda ni suti ndio maana nimekataa, unavaa kikaptura. Unasema labda ni kikaptura nini? Unavaa, yani mpaka atasema yeye mwenyewe nimekubali. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko anasemaje kwenye Luka 18 mstari wa 2? Anasema, akasema palikuwa na kazi katika mji fulani hamchi Mungu. Sifa ya huyu kazi ni kwamba hamchi Mungu. Anasema 2, wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane alikuwa akimwendea endea. Sema akimwendea endea. Mwambie akiendea endea. Sasa unaogopa kuendea endea, unaumwa nini? Tunaendea endea. Umefanya biashara leo imefeli, unaiendea endea kesho. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mwambie jirani yako endea endea kila mara. Mwambie endea endea kila mara. Mwambie umemwelewa mchungaji. Mwambie kwa nini unakata tamaa kizembe namna hiyo? Mungu hapendi watu wazembe, anapenda watu wanaokaza. Maskini jeuri. Unakaza mpaka inaeleweka. Unafika anasema wewe umetumwa na Mungu kweli.
Yaani mpaka mwisho anasema nimetumwa na Mungu kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Asema akawa akimwendeendea, naye kwa muda alikataa. Kwa muda alifanyaje? Akapandisha nini? Staki. Cha maneno hayo. Haleluya. Asema halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu. Na Mungu je? Sema na Mungu je? Sema tena, na Mungu je? Hata wapatia haki wateule wake wanaomtafuta usiku na mchana. Hata kama tulinyimwa na Mungu jana, leo tutaomba. Hatuachi kuomba. Bwana asifiwe. Lazima tukaze katika jina la Yesu.